Bado msanii Diamond Platnumz amezidi kupokea matusi mazito, lakini pia mashambulizi mazito kutoka kwa wafuasi wake, na hii ni baada ya watu kuweza kulifaa ujumbe ambao aliuandika kupitia Instagram account yake, ikiwa ni ujumbe ambao aliuandikaga mnamo mwaka 2020 kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea nchini Nigeria. Sasa ilikuwa ni siku fulani hivi tarehe 22 Oktoba mwaka 2020 ambapo Diamond Platnumz aliandika ujumbe wa huzuni kuelekea kwa Wanigeria kutokana na kile ambacho walikuwa wanakipitia kwa wakati huo. Sasa nitakusomea ujumbe huo, ni mfupi sana, lakini ni ujumbe ambao sasa hivi umemrudia tena, watu wakiwa wanamkumbusha kwamba yeye ndiye aliyeandika hiki. Kwa hiyo sasa hivi ilibidi awe mstari wa mbele, ama amesahau kile ambacho alikuwa amekiandika, na inaonekana kama ana mioyo miwili fulani hivi. So ujumbe huu nitakusomea hapa, alafu wewe utaweza kuniambia kwamba wewe mmoja tu ambao umewahi kukutana na huu ujumbe ambao Diamond alikuwa ameuandika au vipi, lakini pia una maoni yapi kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika Diamond Platnumz. Lakini kabla sijaanza kusomea, mimi nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa updated all the time. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Hakikisha tu umesubscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zinazofuata unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Sasa aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitakusomea hapa pia, alafu nitakutafsiria kwa Kiswahili ili uweze kufahamu in case ni mmoja tu ambao kidogo hauko familia na lugha ya Kiingereza. Aliandika hivi: "It is very sad to see our Nigerian brothers and sisters going through such a difficult time. What is happening in Nigeria is inhuman. My heart is breaking over the brutality that are happening. I can't imagine the trauma of an entire generation." Ilikuwa ni hivyo tu ambapo Diamond Platnumz aliweza kuandika kwenye Instagram account yake hiyo tarehe 22 Oktoba mwaka 2020. Sasa tafsiri yake hapa kwa Kiswahili ni kitu cha kawaida tu ambacho amekiandika, lakini ni ujumbe ambao una huzuni. Amesema inasikitisha sana kuona ndugu zetu wa Nigeria wanapitia wakati mgumu namna hii. Kinachotokea Nigeria ni sio ubinadamu. Moyo wangu unapasuka juu ya unyama unaotokea, lakini siwezi kufikiria kiwewe cha kizazi kizima. Hiki ndicho ambacho alikuwa amekiandika Diamond Platnumz na alichokuwa amekimaanisha katika huo ujumbe ambao aliuandikaga. Sasa watu kadhaa wameonekana kushare hii post ambayo Diamond yeye aliandikaga kipindi hicho katika kurasa zao mbalimbali za TikTok. Sasa I mean, TikTok pamoja na Instagram. Nikawa najaribu kupitia comments jinsi watu walivyo react, inaonekana watu wengi sana wanaonekana kumattack sana Diamond Platnumz na kuona kwamba ni kama na mioyo miwili. Kuna huyo mwamba ameandika mwamba ana nyota mbili, moja ya simba, moja ya kunguni. Lakini mwingine akasema mwana mnafiki sana huyu. Mwingine akasema kwamba da, kioo cha jamii kimekuwaje jamani? Alafu mwingine akasema kila mtu aende kwenye akaunti yake akamwani follow, ndio dawa pekee ambayo inaweza ikamuingia kwa sasa hivi. Mwingine akasema sasa mbona anashindwa kuungana na wale ambao wanamsupport kwa sasa hivi? Alafu mwingine akasema kwamba huyu na Chief Godlove akatukana matusi. So comments nyingi sana ambazo kwa 90% comments zote zinaonekana ziko negative kabisa. Je, wewe ni mmoja tu ambao umewahi kutana na huu ujumbe wa Diamond Platnumz, lakini pia una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika Diamond Platnumz, alafu na situation ya sasa hivi inaendelea kwa kile ambacho alikiandika ikiwa ni kama pole ambayo aliweza kuitoa Diamond Platnumz? Unaungana na wale wote ambao wanamwattack Diamond Platnumz au kwa upande wako una kipi cha kumwambia Diamond Platnumz? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video. Kini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.